A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim wa ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waja'alna nawmakum subata. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wapenzi watizamaji, wallahi binafsi na furaha sana. I'm pleased so much, na furaha kubwa sana, na furaha yenyewe ni kupata muda angalau kuizungumzia dini yetu. Na kwa nini nazungumza? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama, hata sisi ambao hatujui jambo, alitupa fursa angalau hata mstari mmoja wa aya unaojua upate kuufikisha. Akasema, balighu anni walau aya falyuballigh minkum shahid alghaib, fikisheni kutoka kwangu mimi angalau aya moja, alokuwepo hapa amfikishie asipokuwepo hapa. Leo tunataka kuzungumzia adabu naum, adabu za kulala ambazo nazo ni sunna ya Bwana Mtume. Tunajifunza KK. KK maana yake kula na kulala. Fima madha tahaddathna fima madha, tumesimuliana darsa iliyopita namna ya bilakli, kula na kunywa, na tukaona ni ibada na ndani yake kuna sunna nyingi, lakini pia hivi sasa tuingie ibada nayo ya kulala. Viumbe wengi wanalala, wanyama wanalala, lakini akilala Muislamu anapata raha, lakini pia atambue usingizi nao ni ibada. Anaweza akalala katika usingizi wake akachuma, akapata ujira, akalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kitu cha mwanzo katika kulala, haturuhusiwi na wala haipendezi sisi kulala na haja. Haja kubwa wala haja ndogo. Haya mambo ya haja watu wanachukulia ni simple, lakini haja zinaheshimiwa. Haja zinaheshimiwa. La salata inda akhbathan, hakuna sala mbele ya hadathi mbili. Mtu akiwa na haja ndogo au kubwa, sala kwake haisimami, sheria haimruhusu, atakiwa kwanza akajisaidie, alafu ndo aje kusali. Hata chakula ni haja. Tusisali sala kinapokuwa kimehudhuria chakula, hasa salatul magharibi na al-asha iko hapo. Fakulu kabla an tusalli al-magharibi, hii ni kauli ya Mtume. Tule chakula hiki kabla ya kusali salatu magharibi. Alikuwepo mtu mmoja akifundishwa kudrive, akaambiwa na dereva wake, njoo basi nikufundishe. Akamwambia, waambieni nakula kidogo. Yule dereva akaudhika, asema hii ndio tabu ya madarueshi, nakufundisha jambo la mwisho, mwanaume mzima unang'ang'ania kula, hata hujihimu na akili zako. Yule bwana alitoa hujja tu qat'iyya, akasema, shekhe, gari nini bwana, chakula ni ibada, unakumbuka hata swala tunaambiwa tusisali kwanza tule. Yule bwana akapoteza hoja, na nilipenda hii hoja, chakula kiheshimiwe, so ni riski. Tulizungumza hayo, lakini katika kulala pia tusilale na haja. Ukisikia maana ya kulala ni starehe kwa dunia, lakini huko peponi hakuna kulala. Inna lakum man tahyu fiha wala tamutu abada. Rabbul Izza atatangaza, ya sakini aljinani, mnaoishi peponi, Mungu atujalie nasi amin. Hapa hakuna kufa, mtakuwa hai. Sasa kulala, kwa nini huko hakuna? Kwa sababu annaumu akhul maut, ile kulala ni ndugu wa kufa. Annaumu mautul asghar, kule kulala ni kifo kidogo. Ndio maana ukiomba dua sema bismika Allahumma amutu, Mungu nafa. Na ukiamka alhamdulillah alladhi ahyani, Mungu umenipa uhai. Akhul mauti. Kwa hiyo Kulala ni mauti madogo, walmautu naumul akbar, lakini ile kufa nkulala kukubwa. Kwa hiyo peponi hakuna kulala. Sasa hapa kwa sababu tunalala, kam minan nasi malayin, wangapi walilala na hawajaamka? Muislamu akifuata taratibu, akila kwa utaratibu, asijaze tumbo, ile siku ya kukafiniwa kwake, kusafishwa kwake, hatuwezi kupata aibu kwamba maiti imetoa uchafu. Lakini wafa tu dakika mbili wawa kama sungura, mahaja ya kutoka. Ndio wanasema maiti tusimtoe aibu, ana aibu. Afa amevimbilwa basi za wakero. Lakini akifuata utaratibu, Muislamu analala balansi, hajajaza tumbo, ashajisaidia kwamba inshallah pengine siamke. Basi huwa waona watu humkogesha tu maiti josho lake, basi humtia ndani ya sanda, na watu sema alhamdulillah, msafi baba yetu msafi. Maiti huoshwa sina watoto wake, inapendeza zaidi. Hata kama watoto wako wakiona adha zako, unaonaje wewe? Si jambo la sawa sawa. Ukisikia wayamutu dhalilu, mtu anayeacha sunna wayamutu dhalilu, atakufa akiwa dhalili. Miongoni mwa dhilla ni hizo. Niambie, katika hao salafu salih walipita, basi alivyo, mshaona historia hizo, basi bwana uchafu mwingi ulimtoka maiti huyu. Mpaka leo tunaambiwa tunakamua maiti, hatuwakamui, lakini ndo hali zinazotokea hizi. Sasa hadhari kuishi katika utaratibu wa kisuna ni vizuri. Kwa hiyo tunapotaka kulala, jambo la mwanzo tunaanzia chooni. Kama unavyoona sala inaanzia chooni, nasi kulala tunaanzia chooni. Tutakwenda chooni, tutafunika vichwa vyetu chooni, tutasoma dua. Nisikilizeni makini sana. Tutasoma dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaith. Khubuth wal khabaith ni mashetani wabaya wa kike na wa kiume walolaniwa, wanaishi toileti na ni vipofu. Papaso papaso, mara wakikushika utosi, mara unapata kiharusi. Ndio maana watu hudondoka sana chooni. Na ukiingia pale chooni, kabla hujasoma yale maneno, unatanguliza mguu wa kushoto. Kama Mwenyezi Mungu atajalia ukafa pale pale, we ni mtu wa kulia bwana, kulia kwako kulibaki nje. Na kama ni wakati wa kutoka, utatanguliza mguu wa kulia. Kama ukafa pale pale mlangoni, tayari we ulishatoka tayari, we ni mtu wa kulia. Kwa hiyo hiyo ni hekima pia ya kuingia hapo chooni. Tukiingia chooni, itakiwa watu tumdhukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pale chooni sio sehemu sahihi ya kumtaja Allah, wala sio sehemu sahihi ya kuingia na kitabu cha Allah kama mashafu umeishika. Kama kuna dharura ya wizi, basi ulama wanasema basi ufiche ule kwenye kitu usionekane, ndo unaweza ukapita. Kwa hiyo hata simu yako ikiwa ina Qur'ani ifiche, ifiche. Pia kuna wale toni zao zinaita maneno ya Allah, kaswida zinamtaja Allah, basi vizuri ukiingia toilet kuheshimu dhikri ya Allah na utaji wake, basi weka silent, isiite maneno ya Allah chooni. Na ndio maana tukitoka chooni tunasema ghufranak. Ile dua ya kutoka inaashiria na kuomba msamaha. Kwani tumefanya makosa gani sisi? Hatujafanya makosa, isipokuwa kila mwisho wa amali njema huwa tunaetaga istighfar, kwa sababu pengine kile kitendo tumekifanya kwa ria kimeharibika. Au mfano umemaliza kuswali, ukishamaliza kuswali astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarak, ibada zote mwisho unaletea istighfar, yani ya Rabbi nakushukuru umeniafikisha, lakini labda sikutenda kwa viwango, nisamehe. Lakini istighfari ya kule chooni kwamba maisha yako yote itakiwa wewe mtu wa dhikri, lakini umeingia chooni unatumia hewa ya Allah, afya ya Allah, lakini humtaji Allah pale. Ndio maana ukitoka utasema ghufranaka anil adha hivyo. Sasa tukiingia pale chooni ili tujisaidie pale chooni, napo pana njia ya kujisaidia na pana ukazi wake. Pale chooni pana ukaaji wake. Ukaaji wa chooni, Inatakiwa mguu wa kulia uwe juu, mguu wa kushoto uwe chini. Hakadha kana yasna Rasulullah, na Mtume alijisaidia hivyo. Nitaelekeza, hamna shida, kwa sababu ndio katika hali ya kujifunza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tastaqbilu alqibla wala tastadbiruha bighaitin au baulin, sadaka Rasulullah. Anasema Mtume, msielekee qibla wala msikipe mgongo kwa kujisaidia haja kubwa wala haja ndogo, walakin shariku au gharibu. Hii ni amri ya Mtume. Jamani, muelekee mashariki au magharibi. Hii ni lazima jamani, lazima tusikilizane, na hii ndio sunna. Usipige kelele tu, lakini wewe na mkojo wako waelekea kabisa kibla. Si busara, si hekima. Utashangaa sasa choo. Ndio maana nakwambia hata mjenzi wa choo asiwe injinia tu, awe Muislamu ana fikra. Utakuta choo hicho cha msikiti ndo kimeelekea kibla. Muislamu mambo yote unaanza huko. La tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha, msielekee kibla wala msikipe mgongo. Huelewi? Mimi sijafika Maka, kaulize vyoo vya Maka kama vimeelekeaje. Sasa kupitia jambo hilo, ile sehemu ya kibla ni sehemu ya kuheshimiwa sana. Ndio maana hata ukikaa huruhusiwi kunyosha miguu kuelekea kibla. Kwa hiyo pale chooni kama kibla ni huku, hata kama wale wahandisi waliotengeza walikosea, basi we pinga. Hii fikra wengi hatuna. Pinga pale chooni, we elekea mashariki au magharibi, usielekee kule yahe. Halafu ni kosa kujisaidia pia kwa kusimama, labda kwa dharura, labda kwa dharura. Na kujisaidia kwenyewe sasa tujisaidie ifuatavyo. Miguu yenyewe ishakuwa ya kizee sasa, ganzi. Unaona hivi nilivyokaa, mguu huu umekaa kabisa hivi, umeona eh? Huu umechegema hapa hivi. Mtu atakiwa ajisaidie hivi. Halafu inapendeza huu mkono wake wa kushoto akaupitisha kwenye tumbo lake, umenisikia vizuri, mpaka kwenye mbavu zake akawa anajipekenya tumbo. Na inapendeza pia mkono wake akauweka katika sikio lake la kuume akawa anajisaidia. Inapendeza. Mtu mmoja alinisimulia, alisema siku hizo kuna mtu mmoja alisema, aya, Waislamu bwana wameishiwa hadi mambo ya eti wanajisaidia, hebu ngoja nifanye. Akafanya kama istizai, akaweka mkono, kumbe kuna mtu alikuwa juu ya mti ataka mnyonge, akaona ile kamba akatoa, basi kando nusura yake. Ni kweli sunna zinanusuru mambo mengi tu. Haya yote umeshindwa kuyafanya, yanasaidia katika kupata choo na utulivu. Umeshindwa, basi kaa vyovyote, lakini katika kama ni kukaa, hakikisha huu mguu wa kuume usifanane na wa kushoto, huu lazima uzidi. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sunna kama huitekelezi, we ni miongoni mwa watu wanaoacha sunna. Bali sunna za Mtume zitakiwa zote ziwe muhya wa musharaka, zihuike na zishirikiane. Umma utapata baraka kuhuisha sunna za Mtume. Na hizi ni afya za kidaktari. Wazungu ndo wanafaidi na Mtume, wakichunguza wanaona kuna baadhi ya vitu fulani vinapatikana usilimu. Ndo maana wakisilimu wazungu wana hasira, so ni wasomi na wanafuatilia kitu, wanaishi Kiislamu. Kwa hiyo tukishajisaidia hali hiyo, hata unawaji nitataja, lakini naona haya sitokutajia vidole gani vimeruhusiwa kujinawisha. Haya yote yameelezwa, lakini alimradi tu mikono isipite kwa mbele katika kujisafisha. Mara nyingine kuna dharura, mara nyingine kuna dharura, hakuna maji, kuna istinjai bil hajar, basi kuna kustanji kwa mawe, lakini mawe hayo sharti yawe matatu.
Na sharti ya kustanji kwa mawe imeelezwa katika zitabu kama Safinatun Naja, yuntaqi almahalla wa an yajifa najasu, isiwe najisi mpya, kumbe kuna usaha, kuna damu, yule mwenye baasiri iwe ni hiyo hiyo, na isihame hame najisi, wala yajifa, isikauke, na mawe yenyewe yawe twahara. Yani katika kustanji kuna wengine wameleta tashbihi wakaweka tishu, kuna wengine wanatumia vitu kama hivi, kuna wengine wanatumia vitu kama tishu, hawatumii wao maji. Tunakuja kidogo kidogo. Hii masala ya kutumia visivyokuwa maji ilikuwepo na ilizungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akatukataza tusistanji sisi na mifupa wala mavi makavu au vinyesi vikavu vya wanyama. Anasema hivyo ni uchafu, havitahirishi. Mtu asitumie mifupa kwamba wacha tu nijistanjie, haifai. Atumie mawe, amekosa labda kama hizo tishu katika hali ya kujisafisha. Na mtu ajitahidi, niseme neno la karaha kidogo, anawe vizuri. Hapa kuna shida, unamkuta mtu nguo yake ya ndani akitoka toileti akiitizama ina uchafu. Huyu siku zote anatwanga maji kwa kinu, swala yake haisimami. Lazima ni vitu, asema inna Allaha la yastahi anil haqq. Mwenyezi Mungu huwa hana haya na mambo ya ukweli. Lakini mtu akijisaidia, akishamaliza, wakati wa kunawa ajifanye kama anajisaidia tena ili ajisafishe zaidi. Angalia ahlu Quba. Mtume anasema enyi watu wa Quba, inna Allaha athna alaikum. Mtume anawaambia watu wa Quba, nyie watu wa Quba, Mwenyezi Mungu anakusifuni. Anakusifuni hasa kwa kitu gani? Akasema nutbil hijara, sisi tabia yetu tunaanza kustanji kwanza kwa mawe, afu hapo hapo tunaongeza na maji. Umeona haya maneno haya? Yani wao hufanya yote kwa wakati mmoja. Yani mtu hupata sunna na stanji kwa mawe, afu hapo hapo na maji ili awe msafi kupitiliza. Asema kwa hilo inna Allaha athna alaikum, Mwenyezi Mungu anakusifia. Unafikiri mambo madogo haya? Ndio sunna, si yameandikwa katika zitabu. Ndio hivyo. Lazima Muislamu kuna ngozi inajikunja katika kujisaidia. Sasa ile ngozi asipoipushi, unakuta ananawa inaondoka na uchafu ile ngozi. Alafu aenda kutia udhu, anasali Allah, pengine ndio imamu. Haya mashaka, utadaiwa sala za watu bure. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anapenda wenye kutubu na wasafi. Lazima watu wawe wasafi, wasiwe kama watoto wadogo. Mtume kishasema. Kwani Mtume fikiri mpaka anaeleza haya hakujua mambo ya karaha? Lazima ayaseme Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vizuri sana. Ukishamaliza hapo, kinachotakiwa sasa, umeshatoka chooni, unaomba dua ya kutoka chooni. Ukishatoka chooni, usiende sehemu ya malazi mpaka uwe na udhu. Hiki ni kitu muhimu sana. Na udhu una suna zake. Udhu una suna zake. Asiwak, kwanza ni kupiga mswaki. Muislamu muda wote apige mswaki. Mswaki una fadhila 70. Kwanza unamridhisha Allah, unamuudhi Ibilisi. Lakini anayetumia kasumba ana hasara 70. Kasumba ni kitu kinacholeta harufu mbaya mdomoni kama sigareti. Muislamu akiongea mdomo unatoa harufu. Miongoni mwa hasara za kasumba asema anaweza akafa asitamke kalma ya la ilaha illallah. Mama Aisha anasema kana Rasulullah idha dakhala albaiti kana yulammisuni, Mtume alikuwa akiingia nyumbani ya tabia ya kuninyonya mdomo wangu, lakini cha mwanzo kabla yote yabda bisiwaki, huwa anapenda kupiga mswaki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tukisachiana, shekhe, mswaki uko wapi? Sina. Upo bafuni kwake. Yani yeye akishapiga asubuhi yashakwisha, tena ni ile brush kacha kacha. Na mswaki wenyewe unasugua ulimi ya huye, ulimi huu ndo unaweka ataam. Kuna watu wanapiga mswaki lakini bado watoa harufu.
Hii ni kasoro, mapungufu makubwa. Muislamu hayuko hivi. Angalia Mtume anasema wabaligh fil istinshaq, maneno ya Mtume anasema wal madmadha, anasema katika kusukutua kuna ile madmadha, yani ile tamadmidh, ile madmadha. Ile madmadha maana yake ni ule mchupo wa maji, ile kelele ile isikike, itoe takataka zote. Anasema wabaligh fil istinshaq, fikisheni mpaka koni, weka kabisa huko. Illa antakuna saima, mkiwa mmefunga msifanye, mtaharibu saumu. Lakini kuonesha hii nasugua kinywa. Wewe unajua tu dawa ya mswaki ndio itaniondosha harufu. Enzi hizo hakukuwa na dawa za mswaki, lakini huwasikii watu. Akiingia ndani ya sala udhu, mtu hata mara 9 tena. Ndio maana sharia ukiingia kwenye sala hasa pale kabla Allahu Akbar, cha mwanzo Allahu Akbar. Sasa maswahaba waliona ni fahari hizi sunna. Unamkuta mtu kavaa lemba lake na mswaki kachomeka kabisa hapa, atembea nao. Mimi na wewe ukionekana piga mswaki mchana, shekhe umeamka bila mswaki, mwambie hii sunna ya kila saa. Unaanza mswaki thumma tasmia. Kisha jambo la pili bismillah. Kuna hadithi lakini ni dhaifu, lakini katika fadhila inatumika ya Abu Huraira, anasema la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allah, hana udhu asosema bismillah. Sema bismillah kwenye udhu. Na karaha ya udhu ni kuchukua udhu uchi uchi, matumbo, kitambi nje, jistiri mwili, baina sura wa rukuba, ndio unachukua udhu. Karaha ya udhu kuchukua udhu umesimama, ndio maana misikitini wanaweka vile vitako. Ni sunna, kaa pale, kaa kitako, usiwe na haraka, afu anza kutawadha taratibu. Na sunna na karaha ya udhu kuzungumza, wal hadith baadahu. Wewe umechukua udhu, bwana vipi wewe? Salamu alaykum shehe. Udhu hauko hivyo. Udhu itakiwa uendelee na ile dhikri mualatu, tushafundishwa hayo. Ukisha udhu, yani akija kukugusa anaondoka. Lakini sio huo udhu feki feki, huo udhu ni ibada kubwa. Udhu ni ufunguo, huruhusiwi kuingia ndani ya sala mpaka uwe na udhu. Udhu sio kitu simple, Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ummati, anaulizwa sisi utatujuaje, tutapewa namba gani au bendera gani siku ya kiyama utujue? Anasema inna ummati yatuna au yaduuna yaumal qiyamati ghurra, wataletwa siku ya kiyama watu wangu wanawakawaka min natharil wudhu, kwa yale maji ya udhu. Ukiweka tu hapa umefunga balbu huku umefunga balbu, mpaka asema man yastati an yutila alghurratahu falyaf'al, anayeweza kuzidisha mataa hayo hasione ni hasara, afanye kweli kweli udhu. Kwa hiyo hapo tunataka tulale, tunaanza kuchukua udhu. Tukishamaliza udhu wetu, lazima tufunguliwe milango minane ya pepo. Unaelekea kibla pale, unaomba ile dua Allahumma nini si wajalni minal mutatahhirin wajalni, mpaka mwisho unaisoma dua hii. Ukishamaliza hapo, umeshafunguliwa milango minane ya pepo, ndugu yangu mpenzi Muislamu. Sasa tunakuja sehemu ya kulala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli alilala chini, leo hii tuna vitanda. Sehemu ya kulala ni hini. Kama ni hii sehemu ya kulala, hichi kitanda chetu kisielekee kibla pia. Ndio maana hata maiti miguu yake haielekei wapi? Kibla ni sehemu ya kuheshimu, wala kisielekee miguu ashuruqi shamsi, kunakochomoza jua mashariki, walakin gharibu au kusini. Tutaelekeza miguu magharibi huko, tusielekeze pale jua linapochomoza, wala tusielekeze miguu yetu kibla. Tukishafika sehemu hii ya kulala, tutandike kitanda chetu kwa dua. Ukifika kwenye nyumba yako inapendeza. Kuna baadhi ya sura ambazo zimesuniwa tuzisome, inapendeza sana, na sura za kinga na za nuru. Inapendeza wakati wa kulala tupate malaika wengi. Wakati wa kulala tupate malaika wengi kwa kusoma Amana Rasulu. Aya hii haikushuka ardhini wala mbinguni, ni nzito. Kwa hiyo atakayesoma usiku huo sura hii au kipande hiki cha aya, usiku mzima anapata udhamini wa ulinzi wa malaika. Haya mambo sijui mchawi, sijui imekuwaje usiku nimekatwa chale, nimeibiwa ndevu, nywele, ni kuacha dhikri.
Kitu cha pili ni sunna muhimu iliyokokotezwa, usilale mpaka usome Suratul Mulk, Tabarakalladhi. Isome Tabarakalladhi yote, usiwe na haraka ya kulala. Hii Suratul Mulk siku ukifa inakuja kaburini kwa shakli ya mtu. So hizi amali, hata sala itakuja kwa shakli ya mtu mzuri. Hii swala ukiswali vizuri itakuja mtu mzuri ananukia, halafu akija mpaka viatu vyake vinafanya dhikri, utasema mashallah, man anta basharakallahu khaira, wewe nani Mungu kakupa kheri namna hii? Sema ana amaluka, ni ile amali yako hasa ya sala. Afu itaganyika, itakukinga kichwani na wapi. Miongoni mwa adhabu za kaburi huondoshwa na kusoma Suratu Baqara. Kwa hiyo Suratu Baqara itakutetea kaburini, kwamba Allah huyu kabla hajalala alijiandaa mapema na umauti, kwa sababu alikuwa anaonja mauti kidogo. Kwa kila akilala alikuwa akifungua msahafu, bismillahirrahmanirrahim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala, mpaka mwisho. Ya Rabbi, huyu kila hajalalapo lazima anisome, naomba ukubali utetezi wangu, usimuadhibu na adhabu. Haya ndio mambo ya kujiwekezea, usitegemee hitima tu peke yake. Wataniombea dua watu wengi, Mungu amjalie kila la kheri, hata awe jambazi Mungu amjalie ampeleke pepo. Wewe alqayisu man bana qabrahu qabla an yadkhula, mjanja ni yule anayejenga na kuweka tiles kaburi lake kabla hajaingia. Kulijenga ni hivi, Allah kama ukubali utetezi wangu juu yake, bora nifute katika kitabu chako Allah. Suratul Mulk, utetezi. Angalia tunavyolala Kiyahudi, unalala na nyimbo, unalala kichina china, kijapani japani. Wapi shekhe wangu wewe, lala kidini. Hapo unasoma Suratul Mulk. Ukisoma Suratul Mulk, leo tutapata mambo mengi. Kitanda unakitandika kwa dua, unavyokipangusa sema audhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hata kama kuna mdudu wa kukudhuru lazima aondoke. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Hata kama kuna shetani mbaya lazima aondoke, hakai. Ukishamaliza hivyo, ukimaliza hivyo sasa, mara nyingine una machovu, mwili unauma. Tunayo masaji yetu Mtume katupa sallallahu alaihi wasallam. Saida Fatima alikuwa akimtumikia mumewe sana kazi zake, Sayyidina Ali hulala mwili umechoka. Mtume sallallahu akamwambia ukilala usiku, alimwambia baba, akhdimni, nipe mfanya kazi, tafutie mtu anihudumikie, ambie nakupa kitu bora kuliko mfanya kazi. Haya, sema hizi subhanallah subhanallah subhanallah, alhamdulillah mara 33, kisha alhamdulillah alhamdulillah mara 33, Allahu akbar Allahu akbar mara 34. Hizi zinaitwa tasbihati Fatima, Sheikh. Kisha ukishamaliza hivi kanda kanda kwa mikono yako, afu jikande, uchovu unaondoka. Kwa hiyo na wewe ukilala fanya hivi, afu jikande hivi, utakuta uchovu unaondoka ukilala usiku. Hiyo ni massage. Sio kwanza ukakandwe na wadada huko, shekhe, nimeshindwa kulala jana. Umepewa massage na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanya hizo, zitakusaidia. Unajiona mzungu mzungu, unajua kumbe unaungua jua, mshamba wa dini kweli kweli. Dini haiendi hivyo. Kwa hiyo jambo la mwanzo masaji ndio hiyo. Hata kama una mke wako ambia nikandanize tasbihati Fatuma ahli yangu, muhimu sana, muhimu sana. Ukishamaliza jambo hilo, usilale na fundo. Sema hivi, watu wote walionisengenya, walionikosea, kuanzia sasa ninawasamehe wote, tena hata ninaowadai wote, inshallah kheri nimewasamehe, ila nkifa asubuhi na wadai, nkiamka asubuhi na wadai tena madeni yangu. Lakini ulale huna fundo, na usikubali hata kwa gharama yoyote ukalala na kifundo, hasa cha mke wako. Yani wale watu wa cha Mungu, mimi nishawahi kutembea na ziarati na khuruji jamaati al-Arabia, makundi ya Kiarabu. Ule wakati tunaolala, ya Sheikh Othmani, gibni alwisada. Wisada ni mto. Jazakallah khairi. Wisada ni katika sunna, tutaizungumza mto. Gibni wisada ya akhi. Basi samhun samhun, samihna samihna samihna. Hawalali mpaka aseme maneno hayo. Liko na Waarabu wa Taif, samihna ya Othmani, samihna samihna, samhuni, mashallah.
Lailatu saida, sabaha nur, laila, basi hivyo. Yani kwamba tusameheane jamani, tusameheane. Usilale mpaka umwambie mke wangu, mke wangu inshallah majaliwa asubuhi, hata kama litatokea lolote, mke wangu mimi tumesameheana. Lakini wewe mwezi mzima uongee na mkeo, usiguse. Mme wangu usiku mrefu huu, mme wangu huu, na uwe mrefu, na uwe mrefu. Mme wangu roho inaweza ikanchomoka na ikuchomoke. Sina mpango na wewe tena. Nyakati za usiku ndo za kunyakuana, watu hulaliana vibaya. Basi we kama unamwogopa Mungu, uwe na hasira zopitiliza, mwambie habibti, ugomvi unaendelea asubuhi, lakini usiku tunasameheana kwanza. Lazima ufungue fundo usiku mkubwa bwana wewe. We hujui wafa. Ndio maana ukiamka mdomo unatoa harufu, ulikufa. Ulikufa. Ulikufa, sasa unakufaje we vibaya vibaya? Samehe watu. Ondosha kinyongo. Kana yasna Rasulullah. Mtume alikuwa halali, wallahi si mzuri mtume, mpaka atembelee zile nyumba zake zote. Kwa nini anatembelea? Anaogopa alale mke mmoja akapata usingizi afu ana kifundo hajakitoa. Kwa hiyo mtume alikuwa akifanya jaulati. Habibi, mimi nataka niende. Kuna jipya? Alipo. Si nilikwambia halipi. Nieleze sasa. Wanalimaliza wanaongea, haya basi fi amani la fi amani. Haya kwa heri mama. Aenda pengine. Halal na kifundo. Safia radhiallahu ta'ala anha ndo alikuwa makeke yake kidogo. Kidogo tu mtume akienda, mtume mwambie mtume kuna tatizo, aje aje mwambie. Basi msikini mtume watu wanaenda haraka, hataki kuacha na mafundo. Ambie bibi kuna nini? Kumbe ulisema tunaenda lini Kariakoo kunichukulia ile feni? Kisa kashajua nizamu ya mwenzie. Ambia nilikuambia tutaongea. Haya basi, lakini hebu mwambie tena aje aje, kuna dharura. Huenda mbio vipi? Uliniambia tutaenda kesho kutwa. Basi mke wangu ndio hivyo tu. Alimradi, lakini bado alikuwa akimsikiliza. Mimi na wewe ukipigiwa simu ushaanza shari zako, ushaanza hivyo. Na kuona sana una matatizo, una roho mbaya mke wangu, achana na mimi wewe. Na unamzimia simu, fia mbele huko. Hapana, wewe mrehemevu. Umekasirika lakini basi yaishe, au siku mwema. Umeumia nafsi, si rahisi, lakini mke wangu tutakane radhi inshallah, nishakusamehe. Asubuhi anzisha tena, bwana tulikuwa tunasafiri kiroho, tunalala, tunaonja mauti, lakini bado sijakuweka sawa, lazima nikuambie mke wangu, ila niliogopa tusilaliane hivi. Sasa ushehe wako uko wapi? Nalala kununa mtindo mmoja, kununa. Hii si dini. Hizi ndio faida katika kulala, tukunjuliane mafundo. Tukishakunjuliana mafundo katika kulala kwetu, kitu chengine muhimu, kitu chengine ni vizuri pia kusoma suratu Yasini, lakini bila aqali muawidhatain. Zile kulukulu ni muhimu kuzisoma. Kaa hivi, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, puliza au temea vijimate mpaka mwili mzima, kila pale ambapo mkono unafika, kasoro sehemu za siri usipake na nyayo za miguu usipake. Usome Qur'ani hiyo, fanya hivyo afu paka vitu kama hivyo ili upate kulala, ndugu yangu mpenzi mtizamaji. Ukishamaliza sasa hivyo katika kulala, umeshasamehe watu, sasa tunakuja dua ya kulala. Na kabla ya dua ya kulala tuna ulalaji wa aina kama tatu, lakini hasatan kuna ulalaji hauruhusiwi kabisa, hulala watu wa motoni. Tusilalie kifudifudi jamanini, mlalo mbaya sana huu, ni huzuni sana mtu hulala kifudifudi. Mara nyingine ndio unakuta mijini mahaba haikuachi, hujalala kisunna, na ni hatari pia, ni hatari pia. Hata watoto wadogo kuna baadhi ya magodoro yale mapana mapana huoni wakilazwa hufariki kwa sababu linamnyonga hivi, anakosa hewa. Muislamu usilale kifudifudi. Mara nyingine unamkuta mke ana tumbo tena la mimba na analala kifudifudi. Hatuko huru, kulala kwenyewe ni ibada. Waislamu hawalali hivyo. Waislamu wanalala kama alivyolala Mtume. Pia hatulali ubavu wa kushoto jamani. Lakini mtu anavyolala vurugu mechi, analala vyovyote. Kuna mwingine analala kama tiktaka, kanyosha mguu hivi mara mpaka ukija aisee, kweli hicho kitanda ilo godoro linaisha kila sehemu.
Mlalo wa mwanzo tunalala kama dua ya kulala, unasema bismikallahumma amutu wa ahya. Bismikallahumma amutu wa ahya. Hapo tunavyolala tuna udhu wetu, tumesameheana. Mtanisamehe make sitaki kuonesha mlalo wa mke na mume leo, nimechoka kidogo, wacha nimalizie tu taratibu kwa wote. Lakini hapo tutakuja kuparejea inshallah siku nyingine. Kuna raha ila watu hawajui. Mwalimu Dimoso ni mtaalamu, pengine hili nalo hajaliona ile, lakini inshallah nitamuelekeza. Habari zake nzito sana Sheikh Dimoso hizi. Katika kulala, mto ni sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilalia wisada, mto wa jiwe mara nyingine au wasufi. Mto ni sunna, mtu alalie mto. Alafu ukilala lala hivi, nitakuelekeza vizuri. Unaona hivi nilivyonyoka hivi, huu mguu wa kulia unakuja unaingia hapa kwa huu wa kushoto, alafu unakunjika hivi kulia. Unaona huu mkono wa kulia unakuja hapa kwenye sikio, lakini haulizibi la kulia hivi, alafu unajivuta kidogo hivi. Unafanya maskhara na Waislamu wewe. Bismikallahumma amutu ahya. Angalia huu unanibembeleza. Huu mto nimeuleta hivi, eh? Umeona? Usilale katika kulala usilale uchi. Hatulali nyuchi kama wanga. Usilale uchi Muislamu. Lala baina surra wa rukuba. Sijakwambia ulale na makanzu, eh? Kwa sababu hapa mimi niko tu naelekeza. Nasema itakiwa hivi. Na siwezi kuzitoa. Lakini usilale uchi wa mnyama. Kama imetokea hivyo huko na mkeo, basi mchukue kitu hafifu, hata lile shuka, afu muingie ndani ya shuka, mmeshajistiri, alafu ndo mnalala. Sawa, ndo mnalala. Si ibada njema kuonaona kila saa nyuchi pia. Maana kuna watu habari zao nzito. Pia kuona hizo habari kunapunguza tamaa ya tendo. Ikiwezekana usijipekue pekue mwenyewe, na huko usipekue pekue, kuna vitu vinapungua. Lakini mtu mwingine tuone, uone nini ndugu yangu Muislamu? Waja wema ilikuwa mtu akienda toilet huchukua kitambaa, hajitizami, kwa sababu kutizama nyuchi kunaua nuru ya macho. Hajitizami, labda kwa kuweka dawa. Miongoni mwa masira Sayyidina Ali alikuwa hapendi kutizama nyuchi. Hata katika hikaya simulizi kile kipindi atakapopiga na Amr bin As, ambia Amr, wewe unamweza Ali wewe? Akamwambia namweza, lakini lengo lake alikuwa amuoneshe, kwa sababu hatoweza kusimama, hataki kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kulala tutajistiri, tuna udhu wetu, halafu baada ya hapo sasa bismikallahumma amutu wa ahya, tutalala hivi. Hivi tulivyolala hapa, ulalaji huu ukinitizama kwa umakini utakuta hichi kichwa kimeandika mu, alafu hii hapa imekuja H, hii inakuwa mpaka chini dali, inakuwa Muhammad, inakuwa Muhammad. Yani hivi ukiwa umelala mlalo huu hapa ni mlalo mzuri sana. Umechoka kulala mlalo huu, unabadilisha mlalo. Katika kubadilisha mlalo tunaruhusiwa kulala chale. Katika kulala chale tunalala hivi, lakini pia kuongeza katika pozi ya kulala hivi tumepumzika hivi. Hata ukidondokewa na kitu huna madhara. Lakini pia ukiongezea, wanasema wenyewe kulala kwa kifikra zaidi. Kwa fikra zaidi. Wanasema waja wema walikuwa wakilala milalo hii ya fikra, basi ni kuvuta mkono alafu na kuweka mkono wako hapa. Hizi ni katika taathira nzuri na njema za kulala. Hii sehemu ya ulalaji kuna hekima, leo si pahala pake, ambalo baadhi ya waja wema wameelekezwa mtu akalala na mkewe akapata mtoto wa kike au apate mtoto wa kiume au tauamani au apate mapacha. Alhamdulillah, nilishawahi mimi kujithibitishia jambo hilo na nikafanikiwa kama hivyo ilivyo. Lakini leo sio sehemu yake na tutakuja kueleza mida. Ukipitikiwa basi wewe hesabu mimi nishapata thawabu za kiamu. Ukifanikiwa kuamka usiku, basi unapoamka usiku, nisikilize, ukiamka usiku Au hata kama si usiku, jambo la mwanzo ukiamka inatakiwa ukae kitako, usiamke mpaka dakika 5 akili irudi. Umenisikia vizuri? Ikisharudi akili ndo unaamka. Afu kama ni katikati ya usiku unaomba dua, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi almasir, wa ilayhi almasir, unasema hivyo. Kama kumesha kucha kabisa unasema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Ila sasa ukiamka usiku, kama unataka, hizi ni adabu za kulala Kama unataka kuamka kiamu, ukiwakuta wenzio wote wamelala, kina Saimu wamelala, hawana hata fikra ya kuswali na wote tumeenda Tanga. Wanasema ulama, dhania wote hao wameamka kwa siri, washamaliza ndo wamelala, mimi ndo naamka sasa. Usiseme mimi humu, yani mimi ndo mwamba peke yangu, yani hapa hamna uwalii wala nini. Sema wote hao washasali, mimi nilikuwa nimechezewa. Hiyo dhana uiweke. Hilo la kwanza. La pili, ukiamka, hili hata ndani ya familia linakera sana, kati ya mke na mume. Uamke kwa adabu. Yule Saina Yusha bin Nuni na Sena Musa, ile atina ghada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Wajua yule Nabii Allahi Yusha alivyoandamana na Nabii Musa. Nabii Allahi Musa alayhi salamu alikuwa amelala, yule samaki akaamka kwenye kapu baada ya kukaangwa akahuika, akaingia ndani ya matope. Saina Yusha bin Nuni amemuona Saina Musa, anataka kumwambia sawa, lakini amelala, alalaye usimwamshe, sio vizuri. Akasema nitamwambia akiamka. Alivyoamka akasahau, wamansanihi illa shaitan, shetani alinisahaulisha sijakuambia, lakini aliheshimu usingizi wake. Kwa hiyo ukiamka usiku, adabu za kulala, fungua milango kwa taratibu, hata kama unachukua udhu kwa taratibu, lakini sivyo mtu haamka washatapaka milango mpaka kuna nini? Umenishtua baba fulani. Unashtuka nini wewe? Una amani? Unawaza matatizo? Ushawahi kuwaza mazuri wewe? Lala huko. Hii si adabu njema katika dini. Unatakiwa unyate kwamba alale amalize usingizi. Mwingine ana shida kupata usingizi. Ili ninavyolisema utasikia baba fulani ndo zake hizo hizo, mama fulani ndo hivi hivi. Yani utasikia mke wangu huyu anahangaika usiku, mara unakuta kikombe kijiko. Unaenda wapi mama? Unaenda wapi? Watu tusiamke, sina usingizi, sijui nini. Mara usikia TV na jamani, vipi? Baba fulani hujaangalia mambo yako kamaliza. Inatakiwa ukimwona mtu kalala, na kama kuna dharura ya kumwamsha mtu kwa sharia, sasa utaratibu kumwamsha mtu sio wewe amka mwage maji baridi, ili kosa hili. Mtu haamshwi hivyo, wewe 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 wewe. Mtu haamshwi hivyo, makosa. Asema unakuja kwenye nyayo zake za mguu kidogo kidogo unamgusa hivi. Wallahi tungefuata sunna tungeenjoy. Basi hata wewe ukiguswa kwenye miguu, yani unapata hisia kwa mbali, kwa sababu mtu anavyolala, anavyoota roho yake huchomoka ile yuko mbali, basi anaanza kupata hisia kidogo. Unakuta anaanza anakwepa, mara unakuta anafungua jicho moja. Amka, amka twende. Amka. Lakini mtu wewe amka amka twende, unamkuta mtu akatoka nje akakimbia, na unaweza kusababisha umauti wake. Mwamshe kwa nidhamu. Hii ni hali ya kuamka. Na unapoamka tu unaomba hizo dua, alafu unafanya mambo matatu hapo. Sasa ndio nishamaliza. Ukilala, Ibilisi anakufunga mafundo matatu na utayafungua haya mafundo. Fundo la mwanzo huwa Ibilisi, Mtume anasema yabitu ala khaishumina, inna shaitani yabitu ala khaishumika ya akhi. Shetani huwa anakesha katika tundu zetu za pua, alafu ana tabia ya kukojolea sikioni. Ndio maana usia as-salatu khairun minan naum, wewe unajiambia an-naumu khairun minas salah. Sala ni bora kuliko usingizi. Ah, usingizi bora kuliko sala. Akwambia la la la, muda bado. Haya yote mafundo ya Ibilisi. Kwa hiyo fundo la mwanzo ukiamka linafunguka. Mtume asema ukiamka unapenga pua mara tatu. Lazima upenge mara tatu ili atoke.
Amekaza humo, anakaa humo. Kwa hiyo huwa anakesha humo. Yaani wewe umelala, jamaa naye kaja kukesha humo, anafanya yake. So ulikuwa umekufa huna kazi yake. Kwa hiyo ukiamka lazima upenge mara tatu. Hadithi ni hii sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fundo la pili utaliondosha kwa kuchukua udhu, fundo lilofungwa na Ibilisi. Ama fundo la tatu utaliondosha kwa kupata rakaa mbili. Lazima upate rakaa mbili. Ni mengi, tukome hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi hichi. Tukipata fursa tutaendelea tena inshallah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.